Wachane na maswala ya muguka ambapo sasa Waislamu nchini waliungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya Eid al-Adha. Kinyume na sherehe nyinginezo, swala la gharama ya maisha na mjadala kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024 ulitawala. Waislamu kutoka eneo la Kajiado hawakuachwa nyuma, walichinja mbuzi ili kusherehekea siku hiyo, wakiongozwa na Mahamud Idris na ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Maasai cha Kajiado. Alisema sherehe ya Eid uliwakumbusha Waislamu kuhusu umuhimu wa kuwafikia wale wasiojiweza katika jamii.
ابتسم ابتسامة كبيرة أو هذه المرة.
هذا Furahia kanyama.
اتركها كمان خلاص احمل في واحدة.
Haya, shika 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 peke yako.
Today, Eid al-Adha al-Mubarak. I wish all the best for all Muslims around the world and here in Kenya. This 300 sheep we slaughtered today has cost us around 2,500,000.
Mmoja wa wakaaji wa hapa mji wa Kajiado, na leo tunatoa shukurani yetu sana kwa hichi chama kwa kutuchinjia karibu mbuzi 300. Ni sherehe kubwa sana ambayo hatujawahi kuiona sehemu kama hii yetu, na tunaishukuru hichi chama kwa sababu kila mmoja najua leo amepata na atapata nyama, wote wote wale Waislamu na watu wengine.